Leo siku tarajia nyimbo mbili kubwa ambazo zinatoka. Alikiba pamoja na Marioo wanaachia ngoma yao Sumu Midnight, lakini pia Jux naye pia anaachia ngoma yake ambayo inaitwa Cree. Ameweka video hii hapa kwenye mtandao wa Instagram ikionyesha teaser na amerekodi video fulani hivi akiwa pamoja na dancers tofauti tofauti wanaoongozwa na Chino Wanaman. Na hii hapa ni post ambayo imewekwa na Diamond akimsupport Jux kwa kuandika "This summer is about to be totally different. Saa 6 kamili usiku leo. Enjoy Cree challenge." Jux akawa amesema "Hiroshima in Koffi Olomide voice." Kwa hiyo watu wanasema kwamba kweli mwezi Julai patakuwa pamoto kweli kweli. So ukitaka kuangalia hii challenge, ngoma fulani hivi nzuri sana kikweli, naamini itafanya poa mno kutoka kwake Jux. Sasa upande wa Ali aliposhare hii hapa, wote pamoja na Marioo wameshare, wakaandika "Soon midnight, stay tuned." Kuna comment ya kazini yake Diamond, Romy Jones, alichoandika ameandika tu kasheshe. Reply za watu wengine hapa chini na wengi wamecheka kwa sababu unamjua Romy Jones ni he's a funny guy na amekuwa akiwatania sana wasanii mbalimbali. Kwa mfano, kaka yako Mondi anatamba buza tu nyau wewe. Wengine wana catch kaka mnafiki wewe, kaka emoji ya kucheka na kupendaga hapo tu huna, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ni anaga shida na mtu, ila wewe kaka, kaka nini tena hiki? Kwani umeambiwa Ali yuko vitani, yeye anaimba mziki ya shindani na mtu. We jamaa mnafiki kweli. Kaweka emoji ya kucheka. So unaona zimetawala hapa emoji hizi za kucheka, lakini kiukweli kama ambavyo yeye mwenyewe amesema Romy Jones itakuwa ni kasheshe kwa sababu ni hits baada ya hits. Yani wasanii huu Julai ni mwezi ambao wanaushambulia kweli kweli. Kuanzia kwa Diamond mwenyewe ambaye amesema hii Julai itakuwa ni balaa, lakini pia tumeona jinsi ambavyo wasanii wengine walifuata baada ya hapo. Marioo sasa naye pia na Ali ndio hivyo. Marioo mwenyewe alisema kwamba kuna ngoma yake fulani akiiachia atakayekaa mbele pale, yani lazima impitie. Sijui kama alikuwa anamaanisha Sumu na ya ambayo ameshirikishwa na Ali ama ni yake mwenyewe. Tusubiri tuone, kama ambavyo amesema ni midnight, lakini pressure iko juu sana na mashabiki wakae tayari kuwa entertained. Kiukweli mwezi Julai na miezi inayoendelea itakuwa ya moto. Ushindani ni mkali kwelikweli, ushindani wenye afya katika muziki wetu wa Bongo Flava. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.